Bado na shida.
Yaani kwa kusema tu ukweli, na unaongea mbele ya watu hivyo na mbele yangu.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Tulia baba Nyamiaka, ni muhimu ajifungue.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Mimi
Lazima nijifungue kutoka ndani yangu ili nipate kuamka chini, bure nitaweza kufa.
Yaani mimi nimekuchukua miaka yote, nimekaa na wewe miaka 10, nilikuchukua mpaka na watoto wako
Miaka 10 na hukuweza kulinda boma yako. Boma yako ililindwa na ndugu yako. Sasa mimi kama binadamu na ninakuwa ningepata mtu kuwa naye.
Na ni mimi unaniongelesha hivyo, bado bado naongea na wewe unaongea hivyo.
Kamera mtafanya.
Mimi nilikuwa nimewacha sasa.
Okay. Sitaki kuingilia maneno yenu kabisa. Mama Nyamiaka, mbona ulikuwa unafanya hivyo wakati ambapo nilikuwa nimekuambia vizuri mzee ako huru sasa hivi, na nimeomba nikasema ya kwamba kwa saizi amefunguliwa, nikakwambia usimamishe yale ambayo ulikuwa unafanya. Ni nini mbaya?
Ile upendo niko naye na ule ndugu yake ya ndani sana kuliko na ile niko nayo na bwana yangu.
Collins, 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 huyu mama mambo yake kuanzia saa hii vile naongea na wewe, sitaki mambo yake, sitaki mambo ya huyu mama kuanzia dakika hii tunaongea na wewe. Amka, shukuru Mungu wako amekuponya. Amuka saa hii, kama una kitu chochote katika hii nyumba.
Thank you again, once again tumefika to another county na it's all about giving back what God has given unto us. You can guess where we are. Tumefika early in the morning na we are here to do wonders of the Lord na mpaka ulimwengu ione, na lazima to shame the devil in any corner of this world. So mimi and my cameraman tumekesha kwa njia na tumefika. So kwa wale watu wote wenye wanatufuatilia na wanaonanga hii kenye tunafanya, manze, shukran sana. Na you can call me Collins to the number that yenye naikanga pale hivyo if you are in need of me, na utabarikiwa sana. So guys, wale wenye wako away na wala tuliwaambia tunafika, tutafika. Saizi tunaenda kwa one of our fan na Okay, hello guys. Leo ni siku nyingine, ilibidi tufike huku penye tumefika kwa sababu there was an call ya kuturudisha back to where we were, but nashukuru Mungu kwa sababu tulifanya mema, bado atatenda mema. Wacha tuharakishe kwa sababu it was an urgent call, nibidi tu niweke onea kama nimeulizia, wakasema there's no problem, nasema wako na shida. Nafurahia sana kwa wale wanapenda utukufu wa Bwana ionekane kila kona. So cameraman wangu I think ilikuwa pande ingine. Last time tulikuwa huku venye tulikuwa huku vijana last time utukufu ulifanyika, so maybe the miracle inaenda kufanyika. Najua ni mema ya Mungu na itakuwa vizuri sana. So odi hapa, odi odi, Pole, tumekuja kwa mbio juu tulikuwa tumeenda kwa wengine.
Karibu, karibu, karibu sana. Karibu sana mtumishi.
Ah, okay. Na vipi huyu tuwezi msalimia?
Hiyo ako sawa, lakini tuombe tu kwanza alafu.
Amen, amen. Nashukuru sana kwa hiyo. Okay, tunaweza anza kwa maombi. Thank you, Lord. Thank you, Father, for your protection, Almighty Father. We are here safe for God. I thank you for this wonderful meeting, Almighty Father. May you be with us as we continue this meeting, Almighty Father. Protect us, O God. Let this be a miracle session again, because you and you alone working to us, Almighty God. I thank you and we honor you. Appreciate, believing and trusting. Amen and amen. So nimekuja kwa haraka kwa sababu kuna vile ulikuwa una nini unahitaji usaidizi
Ya, karibu, karibu.
asante, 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 asante.
Sasa hata mimi singependa kuchukua muda wako mrefu kwa sababu najua wewe ni mtu uko busy,
Okay. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
unawahudumia watu wengi.
Ah,
Shida ile nilikuwa nayo tangu tuachane siku ile, mimi nimeona mkono wa Mungu.
Amen.
Kwa hakika nimepata hata ile shida nilikuwa nayo, nimepata nguvu na nimeshukuru Mungu kabisa.
Amen. Amen.
Sasa ile kitu ilikuwa inafanya nikupigie simu.
Vile mimi nimepata nguvu. Na huyu mama vile unamuona hivi, huyu mama amekuwa chini. Nimeshindwa. Hata tulienda hospitali, daktari anasema huyu mama hana chochote, hana ugonjwa, Ako tu sawa.
Hayuko, ako tu sawa.
Lakini vile unamuona hivi ni mgonjwa. Ni hata usiku halali. So nikasema kwani shida ilikuwa ni nini? Shida tena itoke kwangu tena irudi kwa bibi.
Jameni.
So nikasema nimuite mtumishi wa Mungu akuje
at least tumefanya vizuri.
Tufanye maombi pamoja. Mungu anaweza mrevealia ni shida gani, kwa sababu kama ni Mungu alikutuma, ninaamini hata huyo Mungu anaweza kukufunulia siri ni nini inaendelea.
Amen.
So ndio nikafanya, nikasema wacha tu nikuite hivyo kighafla, ili ukuje tuombe pamoja, tuone kama Mungu atatufanyia kitu.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Umefanya vizuri. Na haswa maneno ya Mungu, mimi kama Collins nasemanga niko tayari.
Yes.
Kwa sababu niliitwa na nikaitika.
Yes.
Na sasa hivi kama mtu anahitaji maneno ya Mungu, mimi sina budi bali kufika.
Asante.
So okay, nashukuru sana.
Yes.
So umesema imeshamfanya hivi for like so many days saizi?
It's kama hii sasa ni siku ya nne.
Siku ya nne.
Yes.
Pole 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 pole.
Hii ni siku ya nne.
Na anajua kenye kinamfanya, lakini sitaki kuongea kwa sababu yeye mtu mzima. Wacha kwanza tumsaidie, kisha kama ana uhuru wa kuongea, at least aongee, kwa sababu anajua kinachomfanya. Ni venye nimeingia tu hivi hapa, nimeona jambo kinachoendelea. Najua unatamani mimi nikueleze mimi kama Collins, lakini utaongoja tu kwanza tumsaidie yeye. After yeye kuamuka hapo penye ako, niko sure that atakuwa na uwezo wa kuongea, atakuwa na uwezo wa kufahamu. So kwanza wacha tumsaidie, wacha Mungu amrehemu na akiri ili asaidike zaidi kuliko sasa hivi, because haezi ishi kwa giza, na kuna vitu mbili hapa duniani, giza na mwanga. Na kuna siku unaweza kataka kuingiza mwanga ndani ya giza, lazima moja ashinde ingine. Unaona?
Yes.
So hakuna shida, niko tayari kusaidia na tutamwombea na niko na imani ataamka hapo aliko, kwa sababu nachoona si kawaida. Sawa sawa.
Yes.
Alright, so nitakaribia yeye hapa hivi tumwombe, alafu kisha Mungu atende yake. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa dada yangu, mama yangu aliyekuwa hapa hivi. Mama Nyamiaka ndiyo najua alikotoka. Mungu namjua zaidi ya sisi. Tunamkabidhi katika mkono wako sasa hivi. Mrehemu, msamehe, mrekebishe we mwenyewe. Na sasa hivi na declare the victory of healing unto his body. Sasa hivi na declare the healing process unto his body. Kwa sababu from now on she is healed in the mighty name of Jesus.
Yes.
Let her be free in the mighty name of Jesus.
Yes.
May she be healed in the mighty name of Jesus.
Yes.
I declare her free in the mighty name of Jesus.
Yes.
She is free in the mighty name of Jesus.
Yes.
Namweka huru katika jina la Yesu Kristo. Amuka katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Amuka katika jina la Yesu Kristo. You are free from now on, my dada. You are free from now on, my mother. You are free from now on. In Jesus' name we pray and believe it. Amen and amen and amen. Amen. Mama Nyamiaka, uko salama? Karibia, unaweza kaa kando yake. Wewe umejua wewe ni mzee wake, mimi ni mtumishi tu.
Mama.
Hayuko sawa? Yuko sawa.
Hata nimeona maajabu.
Amen. Mungu hutenda.
Ajabu.
Na mimi niko na imani that atatenda zaidi ya hapa.
Yes.
So kitu inamfanya, sijui ningeenda tu ama tu atasema, so sijaenda ataongea. Kama nakubali tu akwambie ili uwe huru, yasije akiendelea kwa giza, ili tena unipigie simu nikuje hapa hivi ati tena tuna rescue this kind of mission, na kwa mara kwa mara kwa mara, awe huru ajifungue. Unaona? Itamsaidia sana. Najua najua hujui kinaendelea.
Yeye ni mtu mzima, atasema tu, Si pia yeye anataka kuponywa ama?
Na ashaponywa. Sasa umejua Shida ni akiendelea kenye anafanya hiyo, Sikudanganyi, bila siri atarudi tena pale pale, kwa sababu nimekwambia hakuna siku mwanga na giza zikapatana zikakuwa kitu kimoja.
Hata yeye. Yes.
So Mama Nyamiaka, acha niweke hii karibu na wewe. Aswa utaniambia ni nini ambacho kinafanya wewe kabisa juu unajua.
Nimegonjeka hivi ajili mimi kwa hiyo miaka 10 nimekaa na huyu mzee wangu hakukuwa na nguvu ya kiume. Na sasa mimi nilipenda kukaa kwa hii boma kwa ajili nimefanyiwa kila kitu na nikashika rafiki na ndugu yake. Sasa kwa hiyo miaka 10 mimi nimekuwa na uhusiano wa kimapenzi na ndugu yake na amenisaidia sana, na kulingana na hiyo usaidizi amenipatia, ilibidi mimi vile huyu ameanza kukua na nguvu ya kiume, mimi nitafute dawa ya kumrudisha chini ili asishike mwili yangu na niendelee na ule nilikuwa na yeye. Sasa mimi nilikuwa kimapenzi na ndugu yake kwa hiyo miaka yote.
Okay.
Mama Nyamiaka,
Sikutaka kuingilia hii maneno.
Ni nini hiyo unasema? Ama ni mimi nimesikia vibaya?
Nimesema ukweli ili Mungu anifungue nisirudi nikulala chini, nisigonjeke, nisipate na shida.
Yaani Yaani kwa kusema tu ukweli na unaongea mbele ya watu hivyo na mbele yangu.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Tulia Baba Nyamiaka, ni muhimu ajifungue.
Huyu ni mtumishi wa Mungu.
Mimi
Lazima nijifungue kutoka ndani yangu ili nipate kuamka chini, bure nitaweza kufa.
Yaani mimi nimekuchukua miaka yote, nimekaa na wewe miaka 10, nilikuchukua mpaka na watoto wako
Miaka 10 na hukuweza kulinda boma yako. Boma yako ililindwa na ndugu yako. Sasa mimi kama binadamu na ninakuwa lazima ningepata mtu wa kuwa naye.
Na ni mimi unaniongelesha hivyo, bado bado naongea na wewe unaongea hivyo.
Kamera mtafanya
Mimi nilikuwa nimewacha sasa.
Okay. Sitaki kuingilia maneno yenu kabisa. Mama Nyamiaka, mbona ulikuwa unafanya hivyo wakati ambapo nilikuwa nimekuambia vizuri mzee ako huru sasa hivi, na nimeomba nikasema ya kwamba kwa saizi amefunguliwa, nikakwambia usimamishe yale ambayo ulikuwa unafanya. Ni nini mbaya?
Ile upendo niko naye na ule ndugu yake ya ndani sana kuliko na ile niko nayo na bwana yangu.
Collins, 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 huyu mama mambo yake kuanzia saa hii vile naongea na wewe, sitaki mambo yake, sitaki mambo ya huyu mama kuanzia dakika hii tunaongea na wewe. Amuka, shukuru Mungu wako amekuponya. Amuka saa hii. Kama una kitu chochote katika hii nyumba yenye inaitanishwa na jina yako, chukua saa hii, unaenda kwa huyu ndugu yako saa hii, si kesho, si baadaye. Saa hii nikiongea hivi, amuka. Yaani mimi nibebe mizigo ya watoto ambao si wangu, nikuweke nikuvumilie nao miaka hii yote, unaenda kunicheza na ndugu yangu hapa,
Ndugu yako alikuwa anajaribu kulindia boma.
alafu uendelee kukaa kwa hii nyumba. Kuanzia saa hii, wacha nikuambie saa hii, na hata sitaki kurudia. Amuka saa hii, chukua kila kitu ambayo inaitwa na hao watoto sitaki kuwaona hapa kuanzia saa hii. Chukua yote urudishe mahali, kama ni ya huyo ndugu yangu uende nao huko kuanzia saa. Amuka, sitaki niongee kama umeketi.
Sasa wewe Mama Nyamiaka, unaona bwanako ako serious na kisha wewe unacheka, mbona unafanya hivi kakika? Hmm?
Sitaki mambo ya huyu mwanamke Collins. Na hiyo maneno iishie hapo, hata sitaki kurudia neno ingine. Ingia ndani, chukua kila kitu.
Tulia, tulia. Acha nikwambie, kazi ya shetani ni nyingi. Hata kinachoendelea sasa hivi ni furaha yake ili boma yako iharibike. Najua unapitia mauchungu,
Collins, Collins,
najua unapitia machungu. Yeye alifanya ile ndio saizi ufike wakati yenye unaweza kuwa na hasira kama hii.
Eh,
Ndugu yako unajua penye yako?
Mahali popote hako, hata naweza nikimuona saa hii. By the way, hata hiyo nyumba sijui kama atalala leo, sikudanganyi,
Ukifanya hivi ni vyema tu, ni vyema tumuulize ndugu yako Na tumuongeleshe ili urekebishe nyumba yako.
sijui kama atalala kwa hiyo nyumba leo.
Juu hii kenye unafanya ni kuharibu nyumba yako na haribu. Huh?
Ile kuvumilia nimevumilia na huyu mwanamke, mizigo nimesomesha watoto hapa miaka 10, si muda kidogo, kijana yangu, si miaka kidogo. Nabeba mizigo ya watoto ambao si wangu. Huyo
Before, okay, sawa. Tutatafuta namba ya ndugu yako tumtafute, tuongee na yeye kwa sababu hatuwezi penda nyumba yako, boma yako iharibike baada ya sisi kung'ang'ana jinsi tunavyong'ang'ana kuyarekebisha uwe huru.
Wacha sijui, wacha, wacha.
Tulia, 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 tulia. Najua hasira yenye uko nayo, najua uchungu unapitia. Hata mahali penye tulikuwa tunaelekea, wacha tu tutaongoja kwanza tumalize hapa, tu make sure tukitoka hapa hivi ya boma yako iko sawa, kwa sababu si furaha yetu tutoke hapa hivi kama vitu zinaharibika. Wacha tutafute huo ndugu yako tuongee na yeye juu yeye bibi yako anasema vizuri, sio kupenda kwake, miaka 10 kama ilikuwa hivyo venye ilikuwa, lakini vile vile shetani alikuwa anafanya hiyo kazi, ndio sasa hivi awe na ushuda na awe na nguvu ya kurekebisha.
Ninyi muende mumtafute na muombe Mungu mumpate kabla ya mimi kumfikia.
Amen.
Ye, kwa sababu nikimtangulia kumkuta sijui.
Hapana, tutashughulika. Wacha tuongee na yeye, tutengeneze by Usijali.
Sijui vile kutakuwa.
Kamera.
But kama mtampata kabla ya mimi,
Hebu tutafute na huo mama Nyamiaka ameenda wapi? Wacha tumtafute atusaidie na namba ya simu ya huyo mwenye ndugu ya huyo, tumpigie sasa hivi vitu zisiharibike.
Hata huyo saa hii mimi sitaki kumuona.
Tuwezi toka hapa. Hapana, tungoje tu.
Mumutafute na huko.